Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaendelea sasa na somo letu la usomaji wa Biblia, na leo tukiwa tumefika kwenye kitabu cha Yoshua, na katika kitabu cha Yoshua tutaenda kujadili na kuchambua kama ambavyo tulikuwa tukifanya kwenye vitabu vingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Okay, sasa tunapozungumza kwa habari ya kitabu cha Yoshua, kitabu cha Yoshua ni kitabu ambacho kipo katika ule mlolongo wa vitabu vya Agano la Kale, na katika Agano la Kale ndani yake kuna hii kitabu cha Yoshua, na katika mpangilio wa vile vitabu, kitabu cha Yoshua tunakipata mahali hapo. Sasa tukianza kwa kuangalia kwa habari ya mwandishi, lini kimeandikwa na kusudi ambalo lilipelekea kuandikwa kwa hiki kitabu, tutaifafanua vyote hapo kadri tunavyozidi kusogea. Sasa tunapozungumza kwa habari ya mwandishi, mwandishi wa hiki kitabu cha Yoshua ni Yoshua mwenyewe. Mwandishi wa kitabu cha Yoshua ni nani?
Ni Yoshua mwenyewe.
Yoshua mwenyewe. Yoshua ndiye mwandishi wa hiki kitabu cha Yoshua. Na Yoshua anaandika hiki kitabu isipokuwa pale mwishoni kabisa kwenye sura ya 24 kuna sehemu ambapo Yoshua tayari alikuwa amefariki na kuna maelezo mengine yanafuatia hapo ambayo imeandikwa na mtu mwingine ambaye ni tofauti na Yoshua. Kwa hiyo kile kipande kilichobakia cha mwishoni kule kinasadikiwa kuandikwa na mtu ambaye anaitwa Finehasi. Finehasi huyu alikuwa ni kuhani mkuu kwa nyakati hizo za haya mambo yakiendelea ambayo tumeyasoma kwa undani kabisa. Sasa huyu Yoshua alikuwa ni nani? Tunapozungumza kwa habari ya Yoshua, huyu Yoshua alikuwa ana baba yake anaitwa Nuni. Sawa?
Mm.
Ehe. Kama vile Neema Mgaya naye anaitwa Yoshua Nuni. Alikuwa ni mwana wa Nuni au mtoto wa Nuni huyu ndugu Yoshua. Na hili neno Yoshua lina maana yake, kama ambavyo sisi majina yetu yana maana aidha tunazozijua au tusizozijua. Na neno Yoshua lina maana ya kwamba Bwana ni Mwokozi. Bwana ni Mwokozi. Ndio maana ya hili neno Yoshua. Na mama Yoshua, na unajua kama maana hiyo.
Yaani nilikuwa natafuta sana.
Sasa umeipata kwenye kitabu cha Yoshua.
Kumbe mwanangu atakuja kuokoa.
Atakuwa mwokozi wa watu na jamii ambayo inamzunguka.
Amina.
Na iwe hivyo. Bwana ni Mwokozi, ndio maana ya hilo neno Yoshua. Lakini huyu Yoshua alikuwa ni mtu ambaye kwenye zile kabila 12 za taifa la Israeli alikuwa ni wa ukoo au wa kabila la Efraimu. Efraimu ulikuwa ni ukoo au kabila ambaye anatokea huyu ndugu Yoshua. Na ukisoma kitabu cha Hesabu ile sura ya 13, Hesabu sura ya 13 na mstari wa 8, tulikotoka huko, Hesabu 13 mstari wa 8, utakuta utambulisho wa Yoshua ukitanabaishwa hapo kwamba ametokea katika ukoo huo. Lakini huyu Yoshua alikuwa ni mwanafunzi. Alikuwa mwanafunzi aliyekuwa akilelewa na kufundishwa chini ya Musa. Musa ndo alikuwa mzazi wake wa kiroho, ndo alikuwa baba yake wa kiroho aliyemtunza na kumlea na kufundisha mambo yote ya utumishi. Kwa hiyo ametembea na Musa kwa ukaribu sana, Na hata wakati Musa anakuja kumwachia majukumu alikuwa ameshakuwa na uzoefu wa kutosha kwa muda ambao amekuwa naye Musa kabla ya kufariki au kuondoka. Na ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 33 mstari wa 11 utakuta hizo habari zikitanabaisha ya kwamba huyu ndugu Yoshua alikuwa chini ya maongozi ya Musa. Lakini pia huyu Yoshua alikuwa ni mmoja kati ya wale wapelelezi 12. Kwenye wale wapelelezi 12, kwenye hao wapelelezi 12 na yeye alikuwa ni mmoja kati ya wale wapelelezi 12. Na katika wapelelezi 12 walianza kupeleleza, walirudisha majibu 10 wakisema kwamba ile nchi tunayoielekea ni nchi ambayo inakula watu na ina majitu, na sisi wenyewe tumejiona kama mapanzi na wenyewe ndio wametuona hivyo. Lakini Yoshua pamoja na mwenzie ambaye aitwa nani?
Karibu.
Caleb, walikuwa na mawazo tofauti, na katika mawazo tofauti hayo na ndio yaliyofanya kuwa karibu sana na Mungu, na Mungu aliwatendea au kuwafadhili kwa namna fulani kutokana na mtazamo wao katika kumlinganisha Mungu na wale watu ambao ameenda kuwachunguza au kuwapeleleza huko. Kwa huyu ndio Yoshua ambaye naye alikuwa kwenye wale wapelelezi 12. Lakini huyu Yoshua ndo alikuwa mlisi. Si ni mrithi, si mlisi, hivyo hivyo, mlisi wa Musa. Baada ya Musa kuondoka, akamwachia kijiti kukiendeleza pale ambapo Musa ameishia, na hatimaye Yoshua anafikisha kwenye ile nchi ya ahadi sasa, ambayo Mungu alikusudia. Lakini haitoshi, huyu Yoshua huyu pia alikuwa ni jemedari au kiongozi wa jeshi. Alikuwa ni kiongozi wa jeshi. Alikuwa kiongozi wa jeshi. Mahali alipoenda kupiga vita, alikuwa mstari wa mbele katika kupambana. Kwa hiyo alikuwa ni mtu mwenye sifa kede kede ambaye Mungu alimwandaa kwa kazi ambayo ilikuwa mbele yake. Na ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 17 ule mstari wa 8 mpaka mstari wa 16 utakuta hizo habari za ujemedari katika vita kwa huyu ndugu Yoshua. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sasa tuangalie kitu kingine. Kitu kingine katika kitabu cha Yoshua, tarehe ya kuandikwa. Tarehe ya kuandikwa hiki kitabu cha Yoshua. Kitabu cha Yoshua kinasadikika kuandikwa kati ya mwaka 1400 mpaka 1370. Kati ya mwaka 1400 mpaka mwaka 1370 ndipo inasadikika hiki kitabu kiliandikwa. Lakini kilikuwa na makusudi. Hiki kitabu kiliandikwa kikiwa na makusudi yake. Makusudi ya hiki kitabu cha Yoshua, makusudi ya kitabu hiki cha Yoshua ni kueleza jinsi taifa la Israeli lilivyoingia nchi ya ahadi baada ya kuvuka mto Yordani na kutawala sawasawa na ahadi ya Bwana. Kwa hiyo kitabu cha Yoshua hiki kinaeleza, ukisoma habari zake, kinaeleza jinsi ambavyo taifa la Israeli sasa, taifa la Israeli linavuka mto Yordani na kuingia kwenye nchi ya ahadi ambayo ni Kanaani. Kwa hiyo hasa kitabu cha Yoshua kimebezi mahali hapo kwenye ile safari ya taifa la Israeli pale walipokuwa wamefika ng'ambo ya mto wa Yordani, na Musa anafariki na Mungu anamchukua katika mlima Nebo, na Yoshua sasa anapewa majukumu ya kuweza kuendesha au kuongoza hilo jopo kutokea hapo kwenye mto Yordani, na wanaingia kwenye mto na wanavuka mto, wanaingia upande wa nchi ya Kanaani kule. Sasa wanaanza kupambana na jamii ambazo zilikuwa zimebakia kule na hatimaye kutawala na kumiliki lile eneo. Kwa hasa kitabu kinazungumzia hayo mazingira yote ya namna ambavyo taifa la Israeli sasa linaingia kwenye ile nchi ya ahadi yenyewe baada ya kukaa kwa takriban miaka 40 likiwa njiani likitembea kufikia kwenye ile ahadi ambayo Mungu alikusudia. Haya, sasa tuangalie mgawanyo wa hiki kitabu. Katika mambo yote kuna mgawanyo kwenye hiki kitabu ambao tunaweza tukaugawa katika makundi kadhaa. Mgawanyo wa hiki kitabu tunaweza tukaugawa katika makundi yafuatayo manne. Na kundi la kwanza ni ile sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka sura ya 5 mstari wa 15. Huu ni mgawanyo wa kwanza au sehemu ya kwanza ya hii kitabu ambayo tunaweza tukaiweka. Na ukisoma kwa ujumla katika sehemu hii unakuta ni maandalizi sasa ya jinsi ya kuiteka au kuingia kule Kanaani yenyewe. Hapa ni maandalizi ya jinsi ya kuvuka na kuingia kule Kanaani penyewe ambako ndo palikuwa ni mahali kusudiwa. Lakini kipengele cha pili au mgawanyo wa pili ni ile sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza mpaka sura ya 12 mstari wa 24, unakuta mgawanyo wa pili. Katika mgawanyo wa pili hapo utakuta habari ya kumiliki ile Kanaani sasa. Baada ya haya maandalizi yamefanyika katika huu mgawanyo wa kwanza, huu mgawanyo wa pili ndio tayari sasa hao jamaa wameshaingia mule na wanamiliki ile nchi ya Kanaani. Na mgawanyo wa tatu katika kitabu cha Yoshua ni ile sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza mpaka sura ya 21 mstari wa 45. Katika sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka hiyo sura ya 21 mstari wa 45 unakuta habari ya mgawanyo wa nchi kwa makabila ambayo yalikuwepo, yale makabila yalivyokuwa yamegawanywa. Kwa sasa hapa ni mgawanyo wa nchi. Na katika mgawanyo wa nchi makabila yalikuwa ni makabila mangapi? 12. Lakini ukifuatilia vizuri hapo kuna makabila mawili na nusu. Makabila mawili na nusu tayari yalikuwa yameshapewa sehemu yake mwanzoni kabla ya kuvuka mto. Kwa hiyo yale makabila mengine ndiyo yalikuwa bado hayajapata mgao. 12 kutoa 10, kutoa 2 na nusu unapata ngapi?
7.5. 7.5.
Eti mama
12 toa 2,
12 kutoka
kutoa 2 na nusu.
2.5, tunapata 9.5.
Kweli? Sawa.
12.
Unapata
9.5.
9.5.
9.5. Haya. Sasa hayo makabila 9.5 anyway, Jibu lako liko sahihi, lakini katika namna hii hapa haliko sahihi, haliko sahihi kwa namna hii hapa, kwa sababu yalikuwa makabila mangapi?
12.
12. Sawa, uko sawa, uko sawa. Kwa makabila 9.5 ndio yalitakiwa kuingia kule sasa na kwenda kugawana, japo kwenye kuingia yaliingia yote ili kusudi kusaidizana kuwapiga wale maadui walioko kule na kuwamaliza. Baada ya kumaliza sasa, ndio wale waliokuwa na mgao wao huku nyuma walirudi kwenye maeneo yao ambayo tayari walikuwa wameshagawiwa. Sawa? Haya. Lakini sehemu ya nne kwenye hiki kitabu tunapata kwenye ile sura ya 22, kwenye sura ya 22 ule mstari wa kwanza mpaka mstari sura ya 24 mstari wa 33.
Darasani. Ndio tunakuja. Haya, kwa hiyo nimwambie niko huru. Haya.
Sura 22.
Haya.
Sura ya 22 mstari wa kwanza
Ndio kumeanza.
mpaka sura ya 24 mstari wa 33 unakuta mgawanyo kingine hapo. Hapa sasa unakuta kuna mazungumzo ya ndugu Yoshua, mazungumzo kati ya Yoshua na taifa la Israeli pamoja na kifo chake. Yoshua anafariki mahali hapo, na habari yake inakuwa imekomea hapo. Anafariki akiwa na miaka mingapi Yoshua?
110.
Safi. Kwa vizuri. Umesoma kweli. Umefidia hata mpaka mageti ya nyuma. Safi. Sasa baada ya kuangalia na kuona mahali hapo, sasa tujaribu kuangalia matukio muhimu ambayo tunayaona ndani ya hiki kitabu cha Yoshua. Hapa tumeshaandika ambao tumechelewa basi tutachukua notes kwa wenzetu ambao wana matukio muhimu. Sasa inawezekana matukio muhimu tusiyamalize yote kuyachambua kutokana na nafasi ya muda, lakini tutajaribu kudodosa matukio kadhaa ambayo tutaweza kuyapitia humo. Maneno ya msingi kabisa ambayo tunaweza tukayaona ni wakati Mungu anampatia usia akizungumza na Yoshua, akimwandaa kisaikolojia juu ya majukumu ambayo yako mbele yake. Na hapo tunayaona kwenye kile kitabu cha Yoshua sura ya kwanza ule mstari wa 6 mpaka mstari wa 9. Hebu mtu mmoja tusomee hapo. Yoshua 1 mstari wa 6 mpaka wa 9 ni maelekezo ya Mungu sasa akimtia moyo na kumpatia maelekezo wa Yoshua kwa kazi ambayo inamkabili.
Nasema uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewalisisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendapo. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, Bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
9.
Je, si mimi niliyekuamuru? Si mimi niliyekuamuru? Uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendapo.
Sasa hapa kuna maneno ambayo yanarudiwa sana na yanapigiwa mstari. Kuna neno la kuambiwa uwe hodari. Uwe namna gani?
Hodari.
Uwe hodari. Na Mungu anamwambia uwe hodari kwa sababu ni yeye ambaye atawavusha hii taifa la Israeli kutoka hapo walipo na kufika wapi? Kule Kanaani. Sasa katika kuwa hodari, lakini pia kuwa na moyo wa namna gani?
Wa ushujaa.
Moyo wa ushujaa. Haya. Lakini pia hapo mstari wa 9 nazidi kusisitiza usiogope wala kufadhaika. Sasa hapa anaambiwa asiogope, lakini pia anaambiwa asifadhaike. Sasa hapa unaweza ukamuona Yoshua, lakini kila mmoja mmoja kuna namna ambavyo anaingia katika viatu vya Yoshua. Tunaelewana vizuri?
Amina.
Hapa tunamsoma Yoshua, lakini kila mmoja mmoja hapa ana namna ya kuingia kwenye viatu vya Yoshua. Sasa anaambiwa huyu Yoshua jukumu lake amepewa hao watu kuwapeleka kwenye nchi ya ahadi. Sasa na sisi mtu mmoja mmoja kuna makundi ya watu ambao tumepewa kuwafikisha mahali fulani. Unaelewa vizuri?
Amina.
Sasa inawezekana kundi la watu likatofautiana kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine. Yamkini kundi la watu likawa ni washirika, kuwatoa mahali fulani kuwapeleka mahali fulani. Inawezekana ikawa ni familia yako, kuitoa mahali fulani kuifikisha mahali fulani. Yamkini ikawa ni jamii inayokuzunguka, kuitoa mahali fulani kuifikisha mahali fulani. Yamkini ni chochote kile ambacho Mungu amekuamini kwacho, kukitoa mahali fulani kukifikisha mahali fulani. Sasa hiyo kazi sio nyepesi, na kwa kujua Mungu yeye mwenyewe kwamba amekuamini wewe, lakini hii kazi sio nyepesi, na ndio maana anamwambia wewe nini, yaani agangamani, kwa sababu kuna vichwa vya kila type humo ndani.
Hodari.
Kuna mazingira ya kukatisha tamaa, si ndio? Sasa inawezekana umepewa wanazoni wako mahali fulani ambao ni pasua kichwa. Mtu anamwambia twende ibadani, anakuuliza mimi bwana sijisikii kwenda ibadani. Lakini Mungu ndiye amekabidhi huyo. Sawa. Sasa kwa sababu alijua kuna vitu kama hivyo vingine vya kukera, vya kuuzi, ndio maana anamwandaa kabisa kisaikolojia kwamba uwe hodari, lakini uwe na moyo, uwe na moyo wa kuwabeba watu. Umeelewa? Uwe na nini? Uwe na moyo, kwa sababu kuna mengine yanaumiza mioyo, yanachosha mioyo. Unaweza ukajihurumura, ukasusa. Kama mimi kama ndio uongozi sasa, mimi sitaki tena. Watu wenyewe hawaeleweki, ibadani hawaji, kwenye zoni hawafiki, kwa mama hawafiki, ukifanya hivi hamna, mkipanga watekelezi. Ndio maana unaambiwa kabisa uwe na moyo wa ushujaa.
Wa ushujaa.
Mungu alijua hayo. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini pia kuna mazingira mengine ya kuogopesha, kwa sababu sometimes unaingia kwenye mazingira hatarishi. Sawa? Sometimes unaingia kwenye mazingira hatarishi. Lakini katika mazingira hatarishi hayo wewe unatakiwa usifanye nini?
Usiogope.
Usiogope. Sasa ukubwa wa hatari unatofautiana. Sasa inawezekana wewe umepewa kubeba labda ukoo wenu, lakini ukoo wenu wenyewe ni wa matambiko. Sasa ukienda tofauti na hapo, kuna mazingira hatarishi, aidha kutengwa au kuna koo zingine zinapigwa fimbo. Unalaza unapigwa fimbo, haijalishi ni mama mwenye familia au ni baba mwenye watoto. Sawa? Kwa hiyo haya ni mazingira hatarishi. Na kuna mazingira mengine, kwa mfano kwa Waislamu, mtu ambaye ni Muislamu akiasi dini kwa mujibu wa sheria za Kiislamu anatakiwa afanye nini? Auawe. Sio Waislamu poa poa hawa ambao leo yumo kesho hayumo. Kwa kanuni ya Uislamu, mtu ambaye akikengeuka na dini adhabu yake ni kuuawa. Sasa katika mazingira hayo anatakiwa asiogope. Kuna mtumishi mmoja Somalia hapa anaitwa Adam Haji. Ametafuta kuonyesha kuwapatia ushuhuda wake sisi siku moja hapo kidogo. Ametafuta kuuawa na baba yake mzazi. Ametafuta kuuawa na mama yake mzazi. Sasa lakini katika yote hayo na Mungu amempatia kazi ya kuanza kuhudumu huko huko ambapo anatakiwa kuuawa. Anaenda anapiga injili, anapondwa mawe mpaka anazimia jua amekufa. Wanamwacha hapo. Akipigwa umande, akiguguruka, anaenda hospitali, anatibiwa, akipata nguvu, ambaye anachechemea na bandeji zake, anaingia mtaani. Sasa ukimwambia usiogope atakuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Haya. Lakini pia usifadhaike. Kuna fadhaa za kila namna. Kuna kuaibika, kuna kuchekwa na vitu vingine vyote. Lakini katika yote hayo Mungu anasema amemwamini Yoshua, amekuamini wewe katika hayo, na una wajibu sasa wa kufanya kitu kwa kusaidizana na Mungu mwenyewe, kwa sababu Mungu anamtegemea mwanadamu kufanya naye kazi. Mungu anaweza kufanya vyote vile, lakini kuna utaratibu ambao ameweka, na ndio maana anachagua mtu anamweka mahali kwa ajili ya kazi fulani. Bwana Yesu asifiwe. Haya. Hicho ni kitu kimoja ambacho tunaweza tukakiangalia na tukajifunza na kukichukua kutoka kwa Yoshua kwenye kitabu cha Yoshua. Lakini pia kitu kingine tunakiona kwenye sura ya pili. Kwenye sura ya pili tunakutana na habari fulani ambayo ni maarufu na yamkini wengine walikuwa hawajui kama inapatikana kwenye kitabu gani. Ni habari ya mtu mmoja ambaye anaitwa nani? Rahabu, sawa? Rahabu. Lakini huyu Rahabu, inawezekana kwenye Biblia kuna marahabu wengi, lakini inaainishwa ni Rahabu yule kahaba. Sawa? Rahabu yule kahaba. Habari zake nafikiri tulishajifunza mara kadhaa kwa habari ya huyu ndugu Rahabu. Na wakati huu sasa Yoshua ameshachukua yale madaraka, anaongoza jopo la kuingia Kanaani, na anatuma wapelelezi wawili kwenda kwenye mji wa nini, unaitwa nini? Yeriko.
Yeriko.
Sawa? Kwenye
Yeriko.
mji wa Yeriko. Na katika mji wa Yeriko wanaingia hawa wanaume wawili wapelelezi, na hawakufikia kwa mpendwa, hawakufikia kwa mchungaji. Umenielewa? Hawakufikia kwa shemasi wala kwa mzee wa kanisa, walifikia kwa Rahabu huyu kahaba. Na huyu Rahabu kahaba, Mungu alikuwa na misheni naye, alikuwa na hatima ambayo ameibeba.
Ambayo shetani alichafua katika sura ya nje, lakini bado Mungu akatengeneza mpango wa kumtokelezea katika namna nyingine. Na tunafahamu wale wapelelezi wakaenda mpaka kwenye mji wa Yeriko, wakaingia mpaka nyumbani kwa kahaba huyu Rahabu, na baada ya kuingia pale kuna network fulani za Rahabu na hawa watu zika match. Na Rahabu katika mazungumzo yake wakawekeana nini, tuseme kama mkataba fulani kwamba yeye awatunze na wao watakapokuja kuangamiza Yeriko yeye wasimguse wala familia yake. Na kwa kupitia huyu huyu Rahabu ambaye familia yake mkini ilimuona kwamba hana maana, yeye ndio alikuwa msaada kwa ndugu zake wote, baba yake, mama yake, ndugu zake na vitu vyao vyote vilisalimika mikononi mwa Rahabu. Na baada ya kuwatunza na hatimaye wakatoka, wakatokomea, wakarudi walipokuwa wametumwa na Yoshua, wakapeleka taarifa, alafu wakaingia sasa kuvamia kwenye ule mji na wakateketeza mji wote isipokuwa wale waliokuwa nyumbani kwa nani?
Kwa Rahabu.
Waliokuwa nyumbani kwa Rahabu yule kahaba. Tunaelewa vizuri? Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo Mungu anakuwa ameweka ndani ya watu na shetani akawachafua katika sura ya nje, lakini still bado Mungu kile kitu hajakisahau ndani ya huyo mtu. Anatengeneza tu mpango wa namna ya namna kuweza kumweka namna salama, alafu lile ambalo amelikusudia liweze kutimia. Na kutokea kwa huyu huyu Rahabu kahaba ndipo Yesu anakuja kuzaliwa kwenye ukoo huo. Unaelewa? Kutokea kwa huyu huyu kahaba Yesu anakuja kuzaliwa kwenye ukoo huo. Sawa. Kwa hiyo kuna vitu vya kujifunza hapo. Kwa hiyo namna hiyo Yeriko inavamiwa na mambo mengine yote yanafanyika pale na shughuli nyingine inaendelea huko mbele. Haya. Sawa. Kwa hiyo katika habari ya Rahabu kuna vitu vingi vya kujifunza, si ndio? Lakini kikubwa sana yani tuseme nini? Yaani usiuchukulie mwisho wa mtu kwa vile unavyomuona leo. Sawa? Unaelewa vizuri? Yaani usiuchukulie mwisho wa mtu kwa jinsi unavyomuona leo. Kwa mfano unamuona Mama Agnes hapa leo, sawa? Sasa kuna siku moja anaendesha dinga moja kali sana alafu
Amina na iwe hivyo.
ukashangaa ndio Mama Agnes huyu. Ndio huyu.
Kweli.
Kwa nini? Kwa sababu ndivyo hivyo. Mungu kuna kitu ambacho ameweka. Yamkini leo unamuona anafanya tu hivi na hivi na hivi, lakini kumbe kuna hatima yake mahali fulani ambayo Mungu ameikusudia, si ndio?
Amina. Amina.
Na unaweza kumuona mtu mwingine hapo mtaani, labda tu ni kibaka fulani, mtabangi fulani, kuna nafasi ya kuweza kuzungumza naye, lakini huwezi kujua siku moja anaweza akawa mchungaji wako au akawa askofu wako, si ndio? Kwa hiyo usimchukulie mtu kwa jinsi unavyomuona. Kesho na kesho kutwa anaweza akaja kuwa msaada pengine kwa namna fulani, si ndio? Lakini Mungu amembebesha kitu fulani. Kama vile Sauli wakati ule alionekana kama muuaji, mtu ambaye hafai, lakini kumbe ndio huyo kwa amebeba ujumbe wa Kristo kupeleka kwa mataifa zaidi hata ya wale 12 ambao waliishi na kula na Yesu. Unaelewa kitu hapo? Haya, wacha tusogee. Lakini jambo lingine la tatu hapa katika kitabu cha Yoshua ni kwenye ile sura ya 3 mstari wa 14 mpaka mstari wa 17, kuna maajabu fulani hapa yanatokea. Maajabu mazito, maajabu mazito. Sura ya 3 mstari wa 14 mpaka 17. Mtu mmoja tusomee hapo.
Yordani, na nyayo za makuhani walizochukua sanduku zilipotiwa katika maji ya ukingo. Maana Yordani hujaa hata kingo zake na kufurika wakati wote wa mafuriko wa mavuno. Tumeshavuka.
Unaweza kukomea hapo. Sasa unaona maajabu yanatokea hapo. Yaani maji ya mto yanasimama. Yale maji ya mto sitafahamu yalikuwa yanatembea. Lakini taifa la Israeli linataka kupita kwenye huo mto. Sasa inapitaje? Kule nyuma ilikuwa ni bahari, maji yametulia hayatembei. Na Musa akaweka fimbo, maji yakatawanyika. Sasa haya maji sio kama yametulia, yanatembea. Sasa kilichofanyika, miguu ya makuhani waliokuwa wamebeba sanduku walikanyaga kwenye yale maji. Baada ya kukanyaga kwenye yale maji, maji yaliyokuwa yanakuja yakasimama, na yale yalikuwa yanakuja yakaendelea kuja, lakini haya yalikuwa hapa yamesimama, na haya yanayokuja yanazidi kuja. Kwa hiyo yakazidi kuweka nini? Mlima, mlima wa maji, sio wa udongo. Na haya yanayotembea yakaendelea na safari. Unanielewa vizuri? Sasa kuna vitu ambavyo Mungu anavifanya akili haiwezi kuelezea. Imefanyikaje? Mungu mwenyewe anajua. Sasa kuna vitu vingine ambavyo Mungu, na ukisoma hapo kabla ya hapo, kabla ya kutenda hili jambo, alimwambia Yoshua kwamba kuna kitu nataka nikifanye hapa ili kusudi Waisraeli wanijue kwamba mimi ni nani. Lakini pia kuna namna ambavyo nataka nikudhihirishe na kuaminisha kwa hawa watu waone kama ambavyo nilitembea na Musa, pia niko pamoja na wewe. Sasa kuna vitu vingi kwenye maisha yetu ambavyo Mungu anaweza akavifanya ambapo ni nje ya nini? Ya ufahamu wetu kabisa. Inawezekana. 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 Kwa hiyo kama kuna mambo ambayo unaona ni shindikana, kwa Mungu hamnaga shindikana ambayo ilishashindikana. Yote yanawezekana kwake yeye. Na uamini sasa alafu. Lakini sasa usimfanye Mungu kama ni robot fulani. Uamue tu kwamba kila siku pika, kila siku pika, acha mimi nisipike baba. Nikaa tu mezani hapo nimwambie Mungu hebu leta msosi hapa mimi nile. Kuna vitu ambavyo Mungu kweli inabidi aingilie kati, lakini kuna vitu ambavyo ametupatia uweza na ufahamu na akili ya kuweza kufanya, alafu vinafanyika. Tende jambo lingine. Jambo lingine ni lile la kwenye kitabu cha Yoshua hiki sura ya 6 kuanzia ule mstari wa kwanza hapo ukienda mpaka mstari wa 27 utakuta habari nyingine hapo. Habari hii ni ile ambayo inahusu ukuta wa Yeriko uliobomoka. Ukuta wa Yeriko uliobomoka, na ulibomoka kwa maelekezo maalum. Unaelewana? Na matendo ya miujiza huwa hayatokei kwa bahati mbaya. Matendo ya miujiza huwa yana maelekezo ya mtenda miujiza mwenyewe. Umeelewa? Sasa kwa mfano hapo kwenye maji, Yoshua angeamua naye kutafuta fimbo kwenda kupiga yale maji, usingekuwa na matokeo yote. Unanielewa? Lakini alifuata maelekezo ya Mungu mwenyewe aliyomwelekeza kwamba pale sio pa kupiga na fimbo, pale ni pa makuhani kwenda kukanyaga, na sio kukanyaga kwa miguu yao wakiwa wamebeba lile sanduku. Hayo ndio yalikuwa maelekezo. Kwa hiyo muujiza wote ambao ni wa nje ya fahamu za kawaida una maelekezo ya Mungu mwenyewe. Ehe. Kwaona wewe usije ukatoka hapa unaenda kwenye bwawa la nani kule chini. Kwa Lamboni, na wewe unasema kwamba sasa haya maji yanatusumbua sana hapa, yanatuharibia daraja, na unaenda kukanyaga huko, yanakupeleka. Yanakusoma kwa jina la Simama, waje kusoma. Kwa nini? Wewe umeenda kwa maelekezo yako mwenyewe, hujaenda kwa maelekezo ya Mungu. Haya. Sasa hapa tunaona kuna kitu kingine kinafanyika cha ajabu. Ukuta wa Yeriko unaanguka. Ukuta wa Yeriko unaanguka. Na unaanguka kwa maelekezo maalum. Sio kwa kupigwa nyundo. Ni kwa maelekezo maalum. Na maelekezo menyewe unaweza kuona kama vile ni ya kitoto hivi. Lakini kumbe ndio Mungu anataka hayo ya kitoto yeye ajitwalie utukufu. Na maelekezo aliyowapatia, aliambiwa wazunguke mara ngapi?
7.
Mara saba. Lakini katika mara saba, kwa siku sita wazunguke mara ngapi? Kwa siku sita wazunguke mara moja kila siku. Lakini siku ya saba wazunguke mara saba. Na ile mara ya saba wapulize nini?
Tarumbeta.
Wapulize tarumbeta, alafu na mambo yanaitika. Na walifanya maelekezo hayo, wakazunguka siku ya kwanza mara moja, wakarudi wakatulia. Siku ya pili wakazunguka mara moja, wakarudi wakatulia. Siku ya tatu hivyo, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita, siku ya saba wakafanya kama ilivyoelekezwa, alafu mambo yakawa. Kwa hiyo Mungu anaweza kupatia direction ambazo hatimaye kuna matokeo makubwa. Aidha ni katika, anaweza kuambia kusoma pengine Biblia, si ndio? Hapa soma sura fulani, mstari fulani mpaka mstari fulani, alafu ukishamaliza utaona kuna matokeo. Au ingia kwenye mfungo wa namna gani, labda ni wakutwa masaa 12 au ni wakavu kwa siku kadhaa. Baada ya hapo kuna kitu kitatokea. Sawa?
Sawa.
Ehe. Sasa na ndipo hapo sasa somo la jinsi ya kusikia na kuitambua sauti ya Mungu linahusika.
Tumeshajifunza.
Tunajifunza na tunaliishi. Sasa kama Mungu hujajua anasemaje, atakwambia zunguka kwa siku sita, wewe unazunguka kwa siku moja. Siku ya saba zunguka mara saba, wewe unazunguka tena siku moja, baada ya kuzunguka mara saba. Hautaona matokeo. Kwa nini? Kwa sababu hujafuata maelekezo. Unataka matokeo lakini fuata maelekezo. Sasa maelekezo unayapataje kutoka kwa mwenyewe? Anaongeaje? Tumefundishana. Umeona? Sawa. Sasa wanapata maelekezo na hatimaye ule ukuta ulikuwa mkubwa sana unadondoka, na wanaingia kwenye mji wa Yeriko na wanamtoa Rahabu pamoja na familia yake na wengineo wote wanawateketeza tiki tiki. Lakini yote hayo ni katika maelekezo ya Mungu. Na ndio maana hata miujiza inayofanyika, kwa mfano mikubwa mikubwa ya maiti kufufuka, ya kiyote kabisa unafahamu kutembea, haiwi kwa mtu ameamua kwamba sasa hapa leo naenda kufunga tatu kavu, nikitoka naenda Mloganzila kwa chumba cha maiti. Umeamua tu. Unaweza kufanya alafu kajaribu ukaona inakuwaje. Unaona? Maiti inaweza kufufuka hata bila kufunga masaa 12. Ila tu umefuata maelekezo. Unanielewa? Sasa mkiwa uko msibani, maana nyumbani kwenu msibani, hapo kuna jeneza liko hapo. Mungu anakuambia nenda kafunue jeneza, mwambie amke. Sawa? Sasa una ujasiri huo? Watu wanalia hapa hapo, wewe utoke hapo kwa ujasiri, unamwambia wewe amka. Sasa mshikilie. Sasa kama hivi atanionaje kwanza? Hivi kwanza ameshasema vitu vya kore, wanakore wameshachizika. Sasa atanionaje na mimi hata wanielewi? Sasa hapo sasa nimefunga na kamba kabisa. Inawezekana ni mawazo yangu, sio roho ya Mungu. Lakini kumbe ndio hapo Mungu alikuwa anataka ajitukuze. Bwana Yesu asifiwe.
Na nataka mpaka ukapige tatu kavu, ukapige saba kavu kwanza, alafu ndio uende mochwari. Utapiga saba utaenda mochwari, hapo hamna kinachotikisika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, mambo yako hivyo. Lakini kitu kingine hapa ni tukio moja zito sana ambalo natamani kama hujasoma kitabu cha Yoshua, hebu nenda ukasome tu angalau hili la sura ya 7 yote kuanzia ile mstari wa kwanza mpaka mstari wa 26. Kama hujasoma hii Biblia, hii kitabu cha Yoshua, basi hebu nenda ukasome tu angalau sura ya 7. Kuna kitu kimoja kizito ambacho kilitokea kwa ndugu mmoja anaitwa Akani.
Mm.
Alifanya dhambi moja nzito, dhambi ya huyu Akani. Na hii dhambi ukija kuichunguza, tumekuwa tukifanya sana hata sisi wenyewe. Sawa? Huyu Akani alienda kuiba vitu vitakatifu, tuseme vitu vya hekaluni, vitu vya ibada, na akaenda akavificha kwa manufaa yake yeye mwenyewe. Na baada ya kufanya hivyo, alipelekea hasira ya Mungu kwa wenzie walipoenda vitani, walipigika. Tena akapigika na kanchi kadogo tukaitwa Ai. Mpaka Yoshua akashangaa, na aliposhangaa akararua mavazi yake na akaenda kumuuliza Mungu, kulikoni? Na ndipo hapo Mungu akamwambia, kuna mtu katikati yenu amefanya 1 2 3. Na ukafanyika msako na wakambaini huyu mtu, na kilichofanyika yeye mwenyewe akakubali kwamba jamani, wapendwa, shetani tu alinipitia kama wengi wanavyosemaga, nikachukua tu, lakini sasa ndio hivyo. Na kilichofanyika yeye na wake zake, sijui mke wake na watoto wake na kile kitu chake, ilikuwaje?
Teketezwa kwa moto.
Kwa nini? Sasa jamani, tuwe makini, na hasa ambao tumepewa dhamana. Sawa? Na hasa ambao tumepewa nini? Tumepewa dhamana. Sasa unaweza ukaona vitu kama simple simple tu, lakini kumbe wewe usichome kwa moto, lakini kwa namna nyingine ya moto ambao unakula. Sawa? Kwa katika masuala ya Mungu hasa ambao tumepewa dhamana, hebu tuwe makini kuweza kutembea kwa uaminifu, kufanya kwa uaminifu, kufanya kwa uaminifu. Na ukilichuma wewe hauli peke yako, wewe, watoto na maisha yako kwa ujumla unashiriki. Kwa likiwa la baraka mtashiriki pamoja, likiwa ni la laana mtashiriki pamoja. Tunaelewana? Kwa hiyo unaweza ukakuta mahali pa kanisa kuna mazingira ya uchafuzi mwingi, na Mungu sasa hapo unaona Mungu aliwaachilia tu. Walipokuwa wakienda vitani kwa akienda nao, wanaenda wanapiga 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 burudani, lakini hapo wameenda wamepigika kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndipo hapo tunapokuja ibadani, na hasa kwa ibada za Jumapili, tunatamani tuone nini? Uwepo wa Mungu, si ndio? Lakini hapa katikati yetu tukoje? Yamkini hawa hawa walioko mbele kuna mchanganyiko, sawa, kama hata hujazungumzia huku nyuma. Sasa hapo Mungu kweli ataonekana?
Tutamuomba Mungu atupe macho ya roho.
Eti
Si inawezekana?
inawezekana
Na kwa nini Joshua hakuona hicho kitu?
Aliona, si alienda kuuliza
baada ya kuuliza kwanza.
Baada ya kuuliza, maana si walivyopigwa ndio Joshua akajiuliza sasa kuna
Baada ya
akarudi.
nini, akarudi huku na nini, ndo akaenda kuuliza. Kabla ya kwa nini hakuona?
kwa sababu hakutakiwa kuona.
Na sasa hapo kosa alifanya huyo Akani. Watoto nao walikuwa na shida gani?
Kwa sababu ni watoto wa Akani.
Na wake
Kwa sababu ni wake wa Akani.
Sasa ndio hivyo. Habari za Mungu ndio nini hivyo?
Hukumu amekuwa ametoa mwanadamu, tunasema amependelea. Sasa ametoa Mungu mwenyewe. No.
Yaani ujue hiki kitabu kinatisha.
Hapana. Kinaeleza uhalisia.
Watu walikuwa wanakufa.
Kinaeleza uhalisia.
Sasa kama dhambi ilikuwa inaua namna hiyo, ingekuwa hivi kipindi cha sasa hivi. Ungekuwa kuna mtu wa kusali kweli?
Wote tungekufa. Wote tungekufa.
Watu walikuwa wanakufa. Yaani bado
Sasa na leo wanakufa kweli kweli.
labda rohoni, sio mwilini. Rohoni wanakufa kweli.
Na ndio maana hapo kushangaa na huyu naye.
Ndio maiti.
Na mama fulani naye. Na huyo naye. Na muona tu kwa hivi nimeonana ibadani kuja hivi. Lakini tayari.
Lakini kumbe ni marehemu.
Na kwa nini Mungu asingeachilia?
Mchungaji.
Kwa sababu alikiri kwamba hiki kitu nilikifanya.
Aliomba msamaha.
Kwa nini asingemsamea, asingemteketeza na yeye na familia yake? Kwa sababu na vile vitu vilionekana na wakawatuma wajumbe kwamba wakafukue sehemu fulani. Kwa nini Mungu hakuachilia msamaha?
Kwa sababu Mungu hataki masiara kwenye vitu serious vyake.
Lakini sisi tunaambiwa kwamba Mungu ni wa msamaha, na kweli watu
Sasa kuna sura ya pili ya Mungu ambaye sio wa msamaha.
Rehema. Mungu ni wa rehema.
Na ndio hapo kwenye ukijua kwamba kuna upande wa pili wa Mungu ambaye sio wa msamaha, tutaacha masiara ya kufanya dhambi. So, unajua kuna ile utoto kwamba acha tu ni kazini leo, alafu kesho si ibada, tena kanisani nikatubu kwenye kitubio nikatubu, alafu naendelea tu kawaida.
Nitaomba rehema.
Sasa kuna sura ya Mungu nyingine ambayo wengi hatuelezaji ukweli.
Hiyo naona hiyo.
Umeificha sasa.
Kwa sababu wewe ukiangalia
Ndio maana tunajifunza Biblia hivi sasa ndio tunazielewa.
hata katika kile kitabu cha Musa, fikiria kazi aliyofanya Musa. Alafu na nchi kaonyeshwa tu, akaambiwa wewe uingie, na hakuingia kweli.
Ndio wale Mungu yuko serious sana kwenye mambo yake nyeti.
Mbona sasa sisi tukirudi huko tena tunaambiwa tunapetiwa petiwa tutaingia? Yaani mtu huku kwenye agano jipya huku tukirudi sasa tunatembelea neema.
Wapi? Watu wamesema kwamba mtaingia.
Tunatembelea neema. Mungu ni wa msamaha, Mungu anasamehe.
Hiyo neema ina ukomo wake, sio kila kitu unatembelea kwenye neema huko.
Haya mambo mchungaji mazito.
Na ndio uhalisia.
Mazito haya.
Ndio uhalisia. Na ndio maana hata nani yule Daudi, sawa? Daudi kwa ile kosa alilofanya la kuchukua mke wa mtu na kumuua mume wake, Mungu aliachilia adhabu. Kwanza ilikuwa Daudi afe. Baada ya kutubu kweli kweli akapunguziwa adhabu.
Hajasamehe.
Hajasamehewa, amepunguziwa tu adhabu. Na ndio maana kuna adhabu ziliendelea huko mbele. Ikiwa ni pamoja na yule mtoto wake kufa. Ikiwa ni pamoja na kijana wake kufanya alichokifanya mbele za watu.
Sasa na huyu Mungu angempunguzia adhabu hapo akamuonyesha.
Mungu yuko serious kwenye mambo yake.
Huyo Mungu mwenyewe.
Sasa na tukijua hivi tutaacha masiara. Unaelewa?
Yaani hapo.
Tutaacha masiara. Haya, ngoja tusogee jamani. Kama hujapasoma ukapasome vizuri.
Wanasoma sana.
Ndio uhalisia wenyewe.
Wanaogopesha.
Haya. Tukisogea sura ya 10, sura ya 10 mstari wa 12 mpaka 14. Sura ya 10 mstari wa 12 mpaka 14. Kuna kiwango hapo ambacho tukio lingine zito hapo linaonekana la ndugu Yoshua kusimamisha nini na nini?
Jua na mwezi.
Wengi watu tunakwambia hapo kusimamisha jua, si ndio? Lakini tumesoma tumepaona vizuri. Kusimamisha nini na nini?
Jua na mwezi.
Jua na mwezi linasimama. Hebu tuwaisomea hapo.
Ndipo Akanena na Bwana katika siku hiyo ambayo Bwana aliwatoa Waamori mbele ya wana wa Israeli, akasema mbele ya macho ya Israeli, wewe jua simama kimya juu ya Gibeoni, na wewe mwezi simama katika bonde la Aiyaloni.
Sasa unaona hapo? Jamaa bwana, kaona bwana hapo msiletee usiku hapo. Hapo usiku hauingii mpaka nimalize shughuli yangu hapo. Sasa wewe jua tulia hapo hapo. Na wewe mwezi tulia hapo hapo. Nitembeze kichapo kwanza. Mpaka shughuli ilipomalizika, alafu sasa na nyinyi muendelee na shughuli zenu. Sinawezekana eh?
Kwa kiwango hicho.
Sasa kiwango kinatafutwa. Hicho kiwango kinafanya nini?
Inatafutwa
Kiwango kinatafutwa. Kiwango kinatafutwa.
kusimamisha jua.
Na ukiangalia maisha ya Yoshua hayajaanzia hapo, ameamka asubuhi akaiambia jua simama. Sawa? Tokea kule wakati Musa anaenda kuongea na Mungu kwa habari ya zile amri 12 zilizoshuka nazo mara ya kwanza, na kwa kuta tayari jamaa wamesha mkaba koo, Haruni ameshatengenezea ndama, alipanda na Yoshua. Tunaelewa vizuri? Kwa hiyo unaona Yoshua amejifunza chini ya Musa mambo mengi sana na kitambo kirefu. Tunakuja kumuona tu katika wakati huu akitembea katika namna hii, lakini kuna namna ambavyo ametengeneza kuwa hivyo alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuibuka tu na matukio. Alikaa chini, alijifunza, alijinoa na kujitengeneza, na hatimaye ikawa hivyo. Hali kadhalika kama kina Elia na wengineo wengi. Sasa unajua hivi vitu vinawezekana, hadi vinawezekana. Kuna mtumishi mmoja hapa hapa Tanzania, tena yuko mpaka leo anaishi. Sawa? Aliwahi kusimamisha mvua isinyeshe. Yaani kama vile kimbunga nini kile Hidaya, si ndio?
Idadi.
Kimbunga matangazo, kimbunga Hidaya kinakuja. Yeye alikuwa mahali hapo, ilikuwa nchi za watu huko, na akasimamisha ile barafu kule. Kuna barafu yanaanguka, kuna barafu na akianguka yale, hakuna safari za ndege, hakuna ratiba zingine zozote, ni magari yanapita kila sehemu kutoa zile barafu na vitu vingine hivyo. Na yeye ndio ana safari, anatakiwa kwenda mahali pengine kwenye huduma. Alichokifanya akamwambia tu Mungu, hii habari bwana, si unajua sisi tuko hapa hizo habari zao ambazo wamezitangaza kwenye hali ya hewa, sisi haituhusu. Nasimamisha kila kitu, baada ya sisi kuondoka kwanza hapa, ratiba zetu zivurugike, ndio ratiba zingine ziendelee. Kwa hiyo mpaka wakati ambapo wamesema muda fulani hiyo barafu itashuka, haikushuka ngondo. Wamejishawasha huku na huku na huku, kimya. Akapiga simu ya poti, ratiba za ndege, ndege zingine zote zimezuiliwa, ratiba zimefutwa, lakini ndege ya kwake ratiba iko pale pale. Akachukua gari akaenda mpaka airport, akapanda ndege akaondoka. Muda sio mrefu kitu kikashuka. Tayari ameshaondoka. Kwa hiyo mambo yanawezekana. Mambo yanawezekana. Yanawezekana. Ni kumtafuta tu Mungu alafu yaani unajua kuna kiwango cha kumtafuta Mungu. Mungu anakuwa swaiba. Anakuwa swaiba kabisa, tunakuwa tunazungumza hapo na hapana mambo hapo yanakuwa vizuri kabisa.
Unaelewa kabisa na mimi
Na kadri unavyomtafuta Mungu kuna uhusiano ambao unajua kuna watu sasa, hebu ngoja niangalie muda kwanza, nisije nikatokomea mahali halafu bado kuna kitabu cha Waamuzi. Ipo hivi. Kuna ile habari ukisoma vizuri kuna kitu kujifunza. Kuna wakati Paulo akifanya misheni yake, kuna watoto 7 wa mtu mmoja ndio nani? Skewa. Sawa? Walipoona Paulo anatoesha sana na mapepo Anaondoka vizuri kwa rabu starehe. Ndio hii ndio dini. Na wenyewe wakaenda kuparamia kwamba tunakuabudu kwa jina la Yesu yule anayetajwa na Paulo.
Eh. Eh.
Mapepo yakawauliza, okay, huyu Yesu mnayosema tunamjua.
Mm. Tunamjua. Mhm.
Yesu mnayesema kwamba mnatutoa kwa jina lake, Yesu sisi tunamjua vizuri.
Mhm.
Na huyo Paulo tunamfahamu. Paulo tunamfahamu vizuri.
Mhm.
Lakini nyinyi wapendwa, nyinyi ni akina nani? Manake katika ulimwengu wa roho hawapo. Yaani kule hawaja registered kabisa. Majina yao hakuna. Unaelewa? Kwa kama unaingia mahali na kuna watu ambao wanatakiwa kuingia kule, jina lako hamna. Huruhusi kuingia huko. Kwa hata kwenye kutosha mapepo, kuna wengine tu kushikia tu miguu jamani. Sawa, watu wasiende fujo. Lakini kwenye kusema toweka, pepo haikuangalia huko, yaani nikipata nafasi na kukata kofi wewe.
Hata kushika miguu yanakujaga, ukishika mguu haikuoni.
Unashangaa anashika miguu na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na wewe unatakiwa kumtafuta Mungu na angalau upate kufahamika. Sawa? Ukifika level za kufahamika katika ulimwengu wa roho, utashangaa hata vitu utakuwa una maombi yako yanakuwa na mpenyo. Sawa? Kwa sababu mamlaka unayotumia kwenye kutoa pepo ndio mamlaka hayo hayo ambayo unatumia na kwingineko. Tunaelewana? Eh. Lakini kama kwenye ulimwengu wa roho kote huku huonekani, bado uko hapo kwenye alama ya kuulizwa. Bado unatakiwa ujitafute uingie hapa.
Mtumishi, ngoja nisiulize swali hapo hapo. Hivi mtu ambaye anatamka maneno yanaingia kwenye ulimwengu wa roho huwa yukoje yeye? Ana vigezo gani?
Ni kigezo kikubwa ni yule ambaye amejenga uhusiano wa karibu na Mungu. Unajua hapo kuna matabaka. Sawa? Sasa kuna matabaka yale ya kwamba mtu ameokoka, sawa? Ni mwana wa Mungu, na leo hata kama akifa anaenda wapi? Anaenda mbinguni. Ni kama vile kwenye nchi ya Tanzania. Wewe ni raia wa Tanzania, umezaliwa Tanzania na una pasipoti vizuri, kama ni pasipoti nao na uhalali wote wa kupata stahiki kama Mtanzania. Lakini kuna mahali wewe huwezi ukaingia. Ukitoka hapa unaenda Ikulu, ukifika pale kwanza utaulizwa, wewe ni nani? Ni Mtanzania. Sawa, wewe Mtanzania. Humu unaingia kama nani? Umeelewa? Yeah. Kwa hiyo kuna viwango na kwa tumalizie tu kidogo tutoke hapa. Jana ilikuwa ni jana juzi tulipotoka ibadani hapa tulienda Mkuza pale pale magereza kumsalimu Kagisho. Tulipofika pale hauwezi ukavuka ile beria kama kwanza hujaongozana na askari, lakini pia hujaandikisha huku mwanzo na umetoa vitambulisho vyako na details zingine zote. Wakati sisi tuko huko tumeshaandikisha, tunasubiri askari wa kututoa hapo sasa kupeleka kule ndani. Akatoka jamaa mmoja amevaa zake bukta, amepiga singeli na anaka kijana fulani kadogo hivi. Anapita anapigiwa saluti. Sawa? Hajavaa koti, hajavaa nini? Haulizwi. Umeelewa? Lakini sisi tupo hapo tunasubiria afande wa kutusindikiza kupeleka kwa ndani. Lakini mtu mmoja ambaye ukimwangalia kwa nje hivi ni kama vile msichana fulani hivi. Lakini anafika pale haulizi kwa wewe ni nani. Isipokuwa anapigiwa saluti. Afande, jambo afande. Sawa? Sasa unaweza ukaelewa. Kwa unaweza ukaokoka wewe kabisa ndio kwenda mbinguni vizuri. Lakini kuna position, kuna mahali huna funguo za kuingia wala mamlaka ya kuingia huko.
Lakini si zinatangazwa.
Sasa ile ni somo lingine.
Nyingine tutajifunza wakati mwingine. Na hizo level zinatafutwa. Zinafanya nini? Zinatafutwa.
Sasa mtumishi, bado hapo hapo. Ina maana sisi tuliokoka tumeokoka tu, lakini kuna sehemu nyingine haturuhusiwi kuingia, hatuna kibali.
Kuna sehemu nyingine usiku kuingia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, mimi naomba niambie tu uhalisia kabisa.
Hicho ndio tunataka.
Niwaambie ukweli.
Kweli.
Sio kupepesa macho wala kupetiana petiana. Usikurupuke kuamsha vita vya kiroho kama kiwango chako cha vita sio cha level hizo. Unaelewa vizuri?
Sasa utajuaje?
Bado.
Kwa mfano, wewe ndio mwongofu mpya tuseme, alafu tia maji tia maji, unatoka unaenda kwenye kilinge cha mchawi fulani kwenda kufanya fujo. Unaweza usirudi na wala usionekane uliendaga wapi. Sawa? Kwa sababu nilikwambia kwa mafunzo tu Jumapili hapo kwamba wale jamaa wana kipimo cha kupima na kujua uwezo wako wa nguvu ukoje, joto lako likoje, wakilinganisha na la kwao. Kama joto lako ni kubwa kuliko la kwao, kuna namna wanafanya la kuipunguza. Sasa unaweza kupima kwa tu wewe mwenyewe, joto lenyewe hamna hapa. Sasa kwa mfano kuna mhubiri mmoja aliendaje kwenye huko kwa ilikuwa ni Tanga kama sikosei, kama si Tanga Sumbawanga maeneo hapo. Ameenda jukwaani, anapiga zake injili, anashangaa mwili unaanza kutoa damu, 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 damu. Alikuwa anapigwa chale huku amesimama anahubiri na anamtaja Yesu, huku chale zinatembea kwenye mwili. Unaelewa? Sasa ndio uhalisia huo.
Sasa mtumishi, ina maana sisi ambao inawezekana level zetu hazijafika, hebu tusipige fire.
Fire piga. Fire piga. Na bahati nzuri piga zile za kiwango fulani kusudi utakapofika huko wakutana vitu vizito ujue kumbe kuna viwango ambavyo natakiwa kujisogeza.
Bwana tena mtumishi unanitisha kwa
Mimi nakwambia uhalisia. Mimi sitaki nikupetipeti.
sababu vita iliyoko
Kesho na kesho kutwa umeondoka hapa. Yaani sasa sijui, yaani sio nikufundisheje hapa. Lakini naona naweza nikahama hapa.
Ah, wewe tufundishe tu.
kwa sababu tunataka tuelewe kwamba je, nimekwenda sehemu inabidi sasa mimi Yesu wangu sasa atulie. Shetani ajirudishe yeye mwenyewe.
Hapana. Hapana. Wewe sio kwamba wewe utulie hapo Yesu yako umshushe hasi. Sawa? Wewe ni mwamba fai. Sawa? Wewe kwa nini? Ni mwamba fai. Lakini ujue kabisa kuna level ambazo unaweza ukaingia ni level nzito.
Kweli.
Sawa? Lakini kutesti zari wewe usiogope, wewe testi zari.
Sio kutest zari, kwa sababu unapoenda kulipiga fire, unalipiga kwelikweli, unapiga fire, yani unapigana kwa nguvu zako zote, unamtaja Yesu kwa nguvu zako zote.
Hata wale wanasikia wenyewe kama mtaja Yesu huyo huyo.
Kwa sababu wale waliokuwa wanamtaja Yesu wale walikuwa kwanza wako nje ya nini? Ya Yesu. Unaona? Sasa mimi niko ndani ya Yesu.
Sawa sawa.
Nina muhuri wa Yesu. Mimi ninapotembea, yani muda wote Yesu ananiambia, mwanangu huyu hapa leo amekuja hapa. Mwanangu yuko hapa. Lakini maeneo yale napo kuna adui adui. Sina unakuwa unajua kabisa mimi. Yaani unapo mimi kwa kweli hiki kibali cha wokovu najivunia kwa sababu popote mimi naruhusiwa kuingia, hata kwenye mapepo, kwenye vilinge vya kichawi unaingia, kwa sababu najua hapa mimi na Yesu.
Yaani
Nikitaja jina la Yesu
Ila kama anavyosema mtumishi, unajua kuna mchungaji mmoja alikuwa mchungaji mzuri, lakini ilifika wakati alibebwa na wachawi, na naye akasema inabidi muwe makini.
alikuwa na shida.
Shida ya nini? Si kama hivyo unapimwa joto.
Kuna mtu mmoja na alienda Ukerewe kwenda kupiga Injili.
Unabebwa dunia.
Baada ya kufika akamkaribisha. Akamkaribisha, amelala, ameamka asubuhi, anakuta nguo aliyovaa ile ya ndani haimo. Ile nguo zingine alizovaa zipo kama kawaida. Akasema isiyo shida, alikuwa nazo nyingi kwenye begi. Kwenda kwenye begi hamna hata moja, zote wamebeba. Sasa unaanza kupiga hesabu, nirudi nikajipange au niendelee na ratiba hizi?
Unafanyaje sasa?
Haya. Wacha tuendelee.
Unafanyaje?
Wacha tuendelee, tuendelee. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tusiogope, si ndio?
Ndio maana hapo mchungaji, ndio maana Mungu anaweza akaachilia kama sisi kama alivyokuwa anasema Baba Diki kwamba tunatembea tunakemea mapepo pale pale, hata kama muumini yani ameokoka sasa, Mungu anaweza akaachilia kwamba huyu ngoja ni nani, kama alivyoachilia kwa Ayubu, ngoja niangalie huyu naye kweli atakuwa na viwango vile vya,
Tusiogope. Sijakuelewa swali lako.
yani kama alivyosema Baba Diki kwamba sisi tuliookoka tuna yale mamlaka ya kupita popote, ya kutembea popote, hata sehemu kwenye vilingi vya wachawi tunaweza tukapita. Je, tumepita hivyo sasa, alafu amekutana na vitu fulani. Je, Mungu atakuwa ameruhusu apitie hivyo vitu?
Yaani wamekuja kupitia hapo ndio sijakuelewa.
Akapata madhara, yani vikamzuru.
Ah, vikamdhuru. Yaani unajua sasa yaani unanihamisha kwenye kitu ambacho sasa okay, ipo hivi.
Hamna hata hatukuhamisha. Kitabu chenyewe kinatutisha.
Mimi nina ushuhuda. Mimi mwaka jana nilienda nyumbani kwenye msiba, lakini baada ya kumaliza kuzika, kesho yake sasa watu tuko pale kwa ajili ya watu kusambaratika. Sasa tunajitambulisha. Sasa kuna ndugu yangu mmoja akalipuka mashetani. Unaona, alipolipuka mashetani, mimi nikaenda nikamtoa nikampeleka pembeni, nikaanza kumkemea. Pepo likatulia.
Nikaondoka.
Lilitulia tu, Badiki alijatoka.
Sasa kulitoa huwezi kulitoa kwa siku moja, lakini lilitulia.
Sawa.
Unalituliza na lenyewe linatulia, japo lilikuwa lenyewe lilikuwa linalirusha na ngumi, lakini likatulia.